Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na imekuja hadithi kutoka kwa Abu Dharri radhiyallahu anhu qal, anasema Abu Dharri, qultu ya Rasulullah, nilisema kumuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Allah, ayul kalami ahabbu ila Allahi taala, ni maneno yepi yanapendeza zaidi kwa Allah aliyetukuka? Qala, akajibu Mtume, mastafa Allahu taala limalaikatihi, ni yale maneno aliyochagua Allah kwa ajili ya malaika wake. Maneno yepi hayo? Subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, ametakasika Mola wangu na sifa njema zote ni za kwake. Ametakasika Mola wangu na sifa zote njema ni za kwake. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi amesema hadithi ni hasan tena ni sahihi. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua kuwaelekeza malaika wake wamtukuze na wamtakase kupitia maneno haya. Basi ndugu yangu, wewe na mimi tufuate utaratibu huu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutunyanyua daraja, tuwe nasi katika waja wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa malipo mema na kuipata pepo yake biidhinihi wa fadhilihi wa karamihi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.